Mungu akikuandikia baraka, Mungu akikuandikia neema, Mungu akikupa nafasi ya kufanikiwa zaidi, hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kukuzuia. Tunasema milango ya Mungu anapoiruhusu baraka ikujie popote pale ulipo, mwanadamu hawezi kuzuia, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi siku zote. Hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni muda mwingine ambao tunakutana kujulizana updates mbalimbali zinazohusu muziki, burudani, matukio, lakini pia taarifa tofauti tofauti. Na leo tumejikita Konde Music Worldwide pale ambapo msanii Harmonize ambaye ndiye CEO wa kambi hiyo amejizolea umaarufu katika wiki hii, imepelekea kuvunja rekodi tofauti tofauti na kuwa ndiye msanii anayetafutwa zaidi katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni ile Boomplay. Sasa kuna moja ya taarifa iliyotoka siku hii ya leo ya orodha ya watu ambao ama wasanii wanaojihusisha na sanaa wanaotafutwa zaidi katika mitandao ya kijamii ndani ya wiki hii. So kaa sambamba na video hii mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kutana on notification kwenye account yetu ya Hatua TV ili tuweze kwenda sambamba zaidi. Share na ndugu jamaa na rafiki, ila pia mwambie Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Anyway, kama nilivyokujulisha hapo awali, Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii waliofuatiliwa zaidi katika mtandao wa Boomplay. Rekodi hiyo inasomeka hivi: top search artist on Boomplay updated every 6 hours. Lakini katika masaa 6 yaliyopita Harmonize alikuwa ni namba 1, namba 2 alikuwa ni Diamond Platnumz, namba 3 alikuwa ni Barnaba ambaye alipanda kutoka namba 4 na kumshusha Marioo ambaye ameshuka namba 4. Kwa hivyo namba 1 ni Harmonize ndiye anayetafutwa zaidi, namba 2 Diamond Platnumz, lakini pia namba 3 ni Barnaba, namba 4 Marioo, namba 5 ni Mbosso. Hawa ni baadhi ya wasanii waliotafutwa zaidi katika ukurasa ama mtandao wa Boomplay. Lakini ukiangalia katika zile top searched songs in this week, yani katika zile nyimbo ambazo zinatafutwa zaidi Boomplay, bado pia Harmonize amenyoosha listi hiyo, amegusa katika upande zote mbili. Namba 1 ni Ameloa ya Harmonize ambayo hii ndo ameitengenezea challenge na of course inaendelea kwenda zaidi kutokana na challenge ambayo imekuwa ikifanyika. Lakini namba 2 Nitaubeba, bonge moja la ngoma, ujumbe mzito wa kibabe wa kiutu uzima kabisa. Na nadhani kwa sababu ya challenge ya Ameloa ndio maana nimeenda na nguvu zaidi ya Ameloa, lakini Nitaubeba ni bonge moja la ngoma ambao nadhani Harmonize anahitaji pongezi kubwa sana. Lakini namba 3 ni Nakupenda ya Jay Melody, namba 4 ni Dear X ya Marioo, na namba 5 ni Naogopa ya Marioo akiwa na Harmonize. So utakuja kugundua hapa sauti ya Harmonize inapatikana tena mara 3 katika top 5 ambayo imetolewa. So hii ni jambo jema sana. Nimeona Konde Gang wameipost kwamba ni top searched songs on Boomplay Tanzania ni Ameloa pamoja Nitaubeba ikiwa namba 1 na namba 2 consecutively, na hii imekuwa ya Harmonize. Kwa wakampongeza Harmonize wao wenyewe katika ukurasa official wa Konde Gang na kuambia wakimbie kwenye biography ndiko kuna link. Lakini sambamba na hii siku moja nyuma pia Konde Music Worldwide walishare na sisi top searched artist on Spotify kwa Tanzania, ambako tayari mtu ambaye alikuwa anaongoza pia vile vile ni Harmonize, na hii pia ilipostiwa na Konde Gang ukurasa wao official kabisa, ambako ilianza kwa rank artist, lakini pia weekly chart pia kule na changing. Wakati wanasema Harmonize alikuwa na views laki tano, I mean elfu tano, mia tano hamsini na tano, laki tano, mia tano hamsini na tano, akiwa ndiye top kwa Tanzania, huku namba 1 na amepanda kutoka namba 2, akiwa ni namba 1 huyu ni Harmonize, ambako amekaa katika chart zaidi ya wiki 310, ambako changing yake ni negative 14.7. Lakini Diamond Platnumz ni namba 2 ambaye yeye amekaa kwa wiki 312, wakati namba 3 ni Barnaba Classic ambaye wiki iliyopita alikuwa ni namba 1, so akadondoka hapo na kumpandisha Harmonize ambaye alikuwa namba 3 huku akaenda mpaka namba 1, na huyu yeye amekaa hapo kwa week kwenye chart show, kwenye chart wiki 275.
Lakini namba 4 ni Marioo ambaye wiki iliyopita alikuwa ni namba 5, na Marioo yeye amegonga na wiki 201 katika week on chart ambazo amekaa katika chart hii. Lakini pia namba 5 ni Rayvanny Vanny Boy ambaye amekaa wiki 309 katika chati hii. Lakini pia namba 6 ni Zuchu Zuhura ambaye amekaa wiki 125 katika hii chart, na namba 7 ni Martha Mwaipaja, mwimbaji pekee wa Injili aliingia kwenye top 10 akiwa yeye amekaa amesustain kwa wiki 288. Yote 9 10 ni kwa namna gani ambavyo Konde Gang FC wamekuwa na nguvu ya kusapoti vitu vyao, wamekuwa na nguvu ya kumuunga mkono msanii wao, wamekuwa na nguvu ya kuhakikisha msanii wao haaibiki na anazidi kubaki juu muda wote, kwa sababu ukiangalia kama ndiye top artist on Spotify si jambo dogo, lakini pia amekuwa ni top searched artist, most searched artist, msanii anayetafutwa zaidi katika ukurasa wa Boomplay. Ameshikilia namba 1, namba 2 kama kawaida Diamond Platnumz, Platinum Simba ndiye amekashikilia namba 2 hapo. Lakini pia chati imeendelea na kumfanya Harmonize asimame vizuri, asimame vilivyo tena katika chati ambayo inazungumzia ama inasimamia kuhusu nyimbo, huku pia nyimbo zake mbili Ameloa na Nitaubeba zikiendelea kufanya vizuri zaidi. Nadhani wengi inaweza kuwa na maswali ya kujiuliza, imekuwaje, kwa nini Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anang'aa sana kwa staili hii? Issue ni moja tu, promo. Of course nimeipenda promotion ambayo ameifanya kwenye upande wa Umeloa. Ile challenge imeongeza chachu zaidi ya kusukuma mziki wake, imetia tija zaidi kwa watu wengi kuendelea kumfuatilia na kujua ni kitu gani anakifanya. So hii ni jambo jema zaidi. Lakini pia Ameloa ni moja ya nyimbo ambayo mbali na Ameloa, kuna Nitaubeba ni moja kati ya nyimbo ambayo inagusa maisha halisi ya watu wanaoishi katika mahusiano, maisha ambayo watu wapendanao wanayaishi, kwa sababu inaweza ikatokea kuna baadhi ya mazingira watu wengine wasielewe ni jambo gani ambalo linafanyika, watu wengine wasielewe ni kwa kiasi gani thamani ya mtu ilivyo, ila yule ambaye anaishi naye, yule ambaye anampenda ndiye mwenye kuijua thamani hiyo, hivyo anatakiwa kuwa karibu naye sana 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 hata iweje, kwa sababu faraja kubwa huwa inatoka kwake, faraja kubwa inamtegemea yeye zaidi ambaye yupo naye karibu na anamfanya aendelee kuwa mtu mwema bora kila mara. Hii ni Hatua TV, ndugu mpenzi mtazamaji. Nadhani unaweza kuwa na maneno yako, una kipi cha kuambia Konde Music Worldwide, unaweza kipi cha kumwambia Harmonize mwenyewe kama CEO, lakini pia una kipi cha kuwaambia wasanii wengine ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye charts. Tunamuona Diamond Platnumz, tumemuona Rayvanny Vanny Boy, tumemuona Marioo, tumemuona Jay Melody, tumemuona mwanadada Zuchu, tumemuona Barnaba Classic na watu wengine kadha wa kadha ambao wanaendelea kufanya vizuri zaidi katika mtandao tofauti tofauti ya kuuza na kununulia muziki, lakini pia wameendelea kufanya vizuri katika vyombo tofauti tofauti vya habari, huku akiendelea kuitengeneza picha nzuri ya Tanzania ndani na nje ya mipaka ya nchi husika. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Tuachie comment. Kama kawaida Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, lakini pia usisahau kutufollow, nasi tutafollow back, pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili uwe wa kwanza kupata kila updates tunapozitoa. Wewe ukisubscribe tu gusa alama kengele sehemu imeandikwa all notification, unakuwa tayari umeshakuwa mwanafamilia. Hii ni Hatua TV. Ciao.